Majira huja na yanapita. Christmas itakuja na itapita. Wengi walisherekea Christmas, wengine bado wako hai, wengine waliondoka. Lakini maisha lazima iendelee. Kwa hivyo niko na ushauri kwa wale ambao mnanitazama kwa muda kama huu, ya kwamba tusije tukakosana kwa manyumba zetu, kazini, ama pale ambapo tunatoka kwa sababu ya hii siku moja ya Christmas. Najua kuna wale tunahitaji mavazi mazuri mapya, kukula chakula tofauti, kutembea maeneo ambapo hatujatembea. Lakini kumbuka haya yote yanahitaji fedha kugharamika. Swali ni je, kama tuseme uko na mpenzi, wewe ni mke, uko na bwana, na bwana muda kama huu, wakati kama huu, siku kama ya Christmas, hana hela za kukupeleka out. Swali ni je, inamaanisha mahusiano yenu ama ndoa yenu itakatiziwa mahali pale? La hasha. Ya kwamba ndoa imewekwa pale na Mungu ili ya kwamba ikaweze kudumu. Na kwa hivyo mkiendelea kudumu katika hiyo ndoa, kuna Christmas mingi zitakuja na zitawakuta mkiwa mahali pale. Kweli ya leo ndio imekuja, inaelekea kupita. Lakini nayo ndoa yenu itaendelea kudumu. Let death separate you, but not Christmas. Kwa hivyo tafadhali wewe mwanadada ambao unanitazama, maybe you are watching at me, you are viewing me, tafadhali, tafadhali usije ukaleta manung'uniko, makasiriko, kiburi, kujitupa huko kwetu tunasema kurusha mkono ati juu ya hii Christmas siku moja. Hapana. Ningependa ndoa zizidi kudumu. Nyinyi watoto kama wazazi hawajiwezi kwa sasa kununua manguo ya Christmas ama nini, ya kwamba wacha tuendelee kupendana vile ambavyo tumekuwa tukipendana. Na tukifanya hivyo, Mungu atatufungulia njia. Ile Christmas ambayo inakuja na kutabiria ya kwamba utatembezwa, utanunuliwa nguo mpya, utafanyiwa chochote ambacho unahitaji. Tusifanye wazee wengi wakuwe na ulcers baada ya hii Christmas. I love you so much. Nawapenda. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.